Ndugu zangu waandazi wa shughuli ya leo, kwanza kabisa ni muombe sana Mwenyezi Mungu anisaidie nipate kuzungumza neno ambalo halitoamka hapa likawa ni sehemu ya ugomvi au likawa ni sehemu ya kuharibu maneno yote mazuri ambayo wameyasema wenzetu waliokuwa wanaghani kwa kutumia mashairi mazuri kabisa, lakini yote yakilenga kumsifu Mungu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa, kabla ya yote, nijihusie mimi mwenyewe na kuwahusia nyinyi vijana wenzangu wa Kiislamu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hili ndio neno ambalo tunapaswa saa zote tunaposimama tuendelee kukumbushana kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Muhammad ndiyo mtume wetu wote. Hakika mimi binafsi kwanza niwashukuru nyinyi, pamoja na kwamba mmenishukuru kwa kuja, kwa sababu sisi wengine ni wapenzi sana wa mtume. Mimi ukiniambia kuna maulidi hata Mombasa, nitapanda ndege nitaenda kwenye maulidi, kwa sababu kwenye maulidi ya saa zote anatajwa mtume na Mungu wetu. Lakini kwa kipekee kabisa wanapokutana vijana wa Kiislamu, radha kubwa inayokuwepo ni kukumbushana juu ya wajibu wetu sisi kama Waislamu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuendelea kupata elimu. Maana unajua katika kusoma kila mtu ana sehemu ambayo ameishia. Wako wengine kama ndugu yangu Ismaili, yeye amefanikiwa amemaliza juzuu yote, lakini wako wengine wakina sisi tumeishia katikati kwa sababu ya harakati zetu nyinginezo. Lakini kupitia maeneo kama haya, baraza kama hizi, tunaendelea kujifunza. Hapa katika wakati kabla hajakaribishwa mtu mwingine kuja kusema au kughani kile alichonacho, tumeendelea kukumbushwa juu ya matukio mazuri ambayo mtume wetu ameyafanya. Binafsi nilipokuwa naamshwa hapa kuja kusimama, nikawa nasema sasa hapa nakuja kuzungumza nini? Maana yote ambayo yanatakiwa tuzungumze katika hadhara kama hii yamekwisha zungumzwa. Tumeaswa, labda kama hujaelewa mwenzangu na mimi, labda basi na mimi nijaribu kidogo kueleza katika yale ambayo nimeyafahamu. Katika kubwa zaidi ambayo limefanyika hapa leo hii, tumekumbushwa kwanza kuwa na subira. Maana tumekumbushwa hapa hadithi ya Mtume ya yule mtu aliyekuwa kila siku anakuja anaweka kinyesi mlangoni, lakini Mtume alikuwa na subira. Ni kweli kama alivyosema Sheikh Ismaili hapa, kwa wengine ingekuwa ni mtihani mkubwa sana. Tena kwa wale wenye subira kama mimi ndio tungeitiana polisi, lakini wengine nahisi kwamba ungekuwa na mishale hapo hapo mlangoni hapo, ingekuwa saizi kama ule msemo wa mtaani kwamba mnagawana majengo, kwamba huyu mmoja anakwenda Muchwali, mwingine anakwenda Segerea, ndio ingekuwa tabu yake hiyo. Lakini Uislamu unatufundisha kuweka subira, kwa sababu pia tunaelekezwa kwamba hatujui kipi kitakufaa katika siku ya kesho. Mtume yeye alikuwa na subira sana, na hiyo ni nafsi ambayo wamepewa wachache sana, ambao waliopewa Mtume ilikuwa ni daraja ya juu kabisa, lakini wako wengine ambao wamepewa daraja la kati hapa, nao pia ni kuwaombea Mwenyezi Mungu awasaidie. Lakini pia tunajifunza saa zote tunapokaa katika mazingira kama haya, yapi mazuri anayofanya binadamu Mwenyezi Mungu akampendeza, na yapi ambayo Mwenyezi Mungu hayataki hata kuyasikia. Mimi binafsi yangu nimefarijika sana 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 leo, hasa kuwaona wakina dada zangu, mama zangu wengine, jinsi ambavyo wanajitokeza katika shughuli kama hizi. Maeneo mengi, hata mimi nilikuwa nawaambia hapa Sheikh Ismaili hapo kwamba unajua leo nimeshindwa kuja na mke wangu kwa sababu sikujua kama mambo yenyewe yatakuwa mazuri namna hii. Lakini inshallah katika hiyo ya nne nitakuja safari, hata kama mtu anialika mtanikuta tu nimeshatangulia na nitakuwa mimi ndo nimepanga viti. Kwa kweli jambo jema sana. Mimi mke wangu bwana anaitwa Arafa. Huyu Bi Arafa aliyeimba hapa nilikuwa kwa kweli namwambia namwangalia ndugu yangu Ismail nikataka nani Yahya hapa. Kasema moyoni kwamba kama Yahya amejiandaa huyu mama huyu amemfunika kabisa. Kwa kweli binafsi yangu niseme nimefarijika sana, lakini kama alivyosema ndugu yangu Ismail hapa kwamba mkisikiliza vizuri mashairi haya inakuwa ni dawa katika matatizo yetu. Kweli tunayo matatizo mengi.
Maana hata mimi mchana leo nilikwenda zangu Chalinze kule kwenye shughuli zangu za kawaida tu za jimboni kukagua maendeleo yetu. Imenyesha mvua kubwa sana, nyumba zimeezuka, madarasa yameezuliwa, watu wamepoteza vyakula na shughuli mbalimbali zimesimama. Sasa lakini unafikiria wakati mwingine kwamba hizi shida hizi na kichwa kinavyoniuma, wapi ambapo naweza nikaenda kupata utulivu? Ndio nikamwambia ndugu yangu Ismail kwamba hata kama ikiwa kuja kufika saa 5 usiku nitakuja ili tuungane nanyi, tuendelee kumuomba Mungu, tuendelee kumswalia mtume wetu ili mambo yakae vizuri. Basi kichwa nahisi kikitoka hapa kesho asubuhi nitajua nini cha kufanya. Lakini pamoja na hilo pia, vijana wenzangu, hakuna jambo linaweza kutusaidia sisi kama kurudi kwa Mungu wetu. Yako mambo mengi sana duniani yanatokea na yako mambo mengi sana yanapata mikwamo, lakini kwa sababu kuna kipande tumemsahau Mungu, kuna kipande tumemsahau mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu tumrudie yeye, kwa sababu sisi tunaoamini tumeambiwa kwamba ukisoma Qurani na hadithi za mtume pamoja na suna zake, manake maisha yote tunaoishi sasa hivi yamekamilika, hakuna kilichopungua. Leo hii hata ukiumwa tumbo unaambiwa ndani ya Qurani sababu za kuumwa tumbo, lakini nini ufanye ili upone. Ukiumwa kichwa, umepatwa na msongo wa mawazo, nyumba imeyumba kidogo pale nyumbani, yote unaambiwa ukirudi kwenye vitabu na Mungu wako, iko miongozo ambayo imetolewa ambayo inaweza kukusaidia kuweka vizuri mambo haya. Sisi kama vijana, limeelezwa hapa na Sheikh Ismaili kwamba tupo katika umri wa mtihani, umri ambao Mwenyezi Mungu ametupa kama dhamana. Umri huu ndo umri wa kutengeneza. Sasa kila mtu anayo nafasi yake, anayo sehemu yake atakayopata hukumu yake na adhabu yake na jinsi ambavyo atakadiriwa. Lakini hakuna jambo la msingi kama sisi kumrudia Mwenyezi Mungu kila tunapopata jambo lolote, liwe zuri au liwe baya. Ukipata mtihani, rudi kwa Mungu, muombe, atatusaidia. Ukipata jema, rudi kwa Mungu, mshukuru kwa kiko kidogo alichokupa ili akupe kikubwa zaidi, tuweze kwenda mbele. Mimi binafsi yangu ni kuombeeni sana waandazi wa shughuli hii, lakini pia wote ambao tumetenga muda wetu kuja kufanya na kushiriki jambo hili. Tumefanya jambo kubwa sana, na hakika Mwenyezi Mungu pekee ndio atakayetulipa katika hili tulilofanya leo. Kwa waandazi, niwaombeni sana. Leo nimeona tuko sehemu ndogo sana, lakini pia pamoja na wingi wetu huu bado naamini tuko wachache sana. Kama promotion imefanyika, lakini maybe haikufanyika vizuri sana. Mimi nina hakika kwamba siku nyingine nataka tukutane pale Diamond Jubilee tukiwa tumejaa vijana wa Kiislamu, tunaonyesha jinsi ambavyo umma wa Kiislamu upo katika nchi hii. Kwa mujibu wa hesabu za kitakwimu, vijana wa Kiislamu nakaribia 60% ya wananchi wote wa Tanzania. Manake ni kwamba vijana wa Kiislamu tukiamua kwa masichana tujaze pale Diamond Jubilee kuja kusikiliza maneno mazuri na mafundisho ya mtume wetu, na hakika kabisa tutapata vijana wengi. Lakini hata kwa sisi wengine ambao tuko na Instagram huko na Facebook, tunaona vijana wengi wa Kiislamu ambao hapa leo hii siwaoni. Wako vijana wa kike, wako vijana wa kiume ambao wako mstari wa mbele sana kwenye kuhakikisha kwamba Uislamu wao unakaa mbele. Lakini pamoja na hilo pia sisi wengine tuna swali sana. Kwa vijana wengi hapa siwaoni ambao tunakuwa nao misikitini. Wengine maimamu wenzako Bwana Ismail, siwaoni hapa wale vijana ambao tunakuwa nao Mtoro, tunakuwa nao Maamur pale. Nao pia waalikeni waje. Maana wako wengine ambao ukiuliza, ukiambia hivyo saa hii bidaa. Hapana. Mwenyezi Mungu anatajwa katika staili zote. Iko staili ya mtu amelala kitandani anaugulia tu hey, hey. Nayo pia tunaelekezwa kwamba ni jina la Mungu anatajwa kwa sababu mtu yuko katika hali ambayo anahitaji msaada wa Mwenyezi Mungu. Hakuna hukumu unaweza kutoa isipokuwa ni sisi kuendelea kumtaja Mungu katika staili yote. Uko msalani, japo kwamba anasema mtu Mungu atajwi msalani, lakini Mungu wetu sisi yuko kila sehemu. Ulipo kwenye shida yupo, ulipo kwenye raha yupo. Tujitahidi kuhimizana katika kumtaja Mwenyezi Mungu na kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe anatuambia kwamba kama ukimswalia mtume Muhammad, manake umejipa funguo ya kwenda peponi. Kwa hiyo mambo yetu yatakwenda vizuri kama tukiwarejea wakubwa wao wawili na kuwapa nafasi wanazostahili.
Basi ndivyo ambavyo na sisi pia watatuandalia nafasi kubwa huko siku ya kesho. Sheikh Ismail ametukumbusha hapa, wako watu walikuwa wanagombea makohozi, wako watu walikuwa wanagombea maji aliyokuwa anatawadhia Mtume. Sasa sisi tumeachiwa miongozo, tumeachiwa maneno, tumeachiwa kila kitu, tofauti na wale wenzetu ambao walipata nafasi, ndio pamoja na kwamba nafasi yao ilikuwa kubwa, lakini sisi nahisi kwamba nafasi yetu ni kubwa zaidi. Kwanza tumepewa umri, lakini pili hatuna kitu ambacho tunaweza tukakitafuta leo hii ambacho hatuwezi kukipata. Nikuombeni sana vijana wenzangu, tumrudie Mungu, tuendelee sana kuswali, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu na mtume wetu aanze kutujalia heri. Wale wenye mikwamo Mwenyezi Mungu atupunguzie, atupe wepesi ili tuweze kupata hatua za kukaribia kwenye heri zake. Lakini kwa wale wenye shida, basi Mwenyezi Mungu tumuombe naye atupe wepesi, atuondolee mitihani, atufanye kuwa sisi na sisi tuwe watu katika watu ambao kesho tutaamka tukiwa wazuri zaidi. Lakini pamoja nayo pia, mwisho na mwisho kwa umuhimu wake, niwashukuruni sana sana sana. Niwaombeni jamani, Uislamu ni mshikamano, Uislamu ni kusaidiana, Uislamu ni kunyanyuana. Tusichoke kusaidiana, tusichoke kuombeana, tusichoke kushikamana. Asanteni sana ndugu zangu.
Huu si wakati wa kupoteza muda kwa gharama zako, wala huna sababu ya kuwa na huzuni maishani mwako kutokana na matatizo ya afya yako, kutopata ufumbuzi wa maradhi yanayokusumbua, kukosa ndoa, wachumba, kukataa au kukataliwa, ndoa kuharibika bila sababu za msingi, biashara kuharibika, chuma ulete, kazi na mengine mengi. Suluhisho lako ni Kanaan Herbal Product. Wamekuandalia dawa bora ya Ngekewa Herbal Powder itakayoleta furaha kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia kwa matatizo ya kijini na uchawi, yapo mafuta maalum ambayo ya kipekee kwa kuondoa matatizo yote ya kijini na uchawi. Si mengine ila jipatie Simba Herbal Oil na Simba Herbal Powder. Ni mfalme wa dawa zote za majini na uchawi. Usihadaike, tatua matatizo yako bila kupoteza muda, gharama na usumbufu, huku ukiwa nyumbani kwako kwa kupata bidhaa toka Kanaan Herbal Product. Wanapatikana Magomeni sokoni, maduka ya dawa asili kwa Saidi Muhammad na Kigogo Mbuyuni, karibu na ofisi za serikali ya mtaa jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0623156935 au 0658035599. Wote mnakaribishwa.